Hello guys, it's Mungai Eve. Niko hapa leo, niko Kasarani Hunters. Nimekuja kupatana na kadem fulani ametoka all the way from Kisumu. By the way guys, tumeishi kutaka kupatana na yeye, anaitwa Queen Rose. Yani ni dem, ni kadem kadogo by the way, she's very young, ana rap sana, ni mkali. We were to meet I think 2 months ago. Tulikuwa tupatane time nilikuwa Kisii, but unfortunately lockdown ikaekwa, so ikabidi nimerudi. But I thank God amefikisha siku ya leo, tutapatana na Queen Rose. I'm sure most of you umemwona. Mimi the first time nilimcheki, nilimwona pale Nairobi Gossip. Pia nimemwona alikuwa The Trend, amekuwa 10 over 10. Yani amekuwa places mob sana. So leo nataka tupige story na yeye, akona talent pia, anataka support, mnajua yeye ni mtoto myoung, anataka msi anaweza mrekodia vitu kama hizo. But before hata tuende mbali, wacha Queen Rose akuje. Rose, sikuje wapige mstari wasikie. Naona ngo unaroga hadi kwa daro. Hey! Acha nikushikia ama unataka kujishikia?
Kuna mafala na kuna wajanja, mnanikopi na nyinyi ni danda, kama kutoka natoka notada na wakimbiza ni kama ni swara. Hii lazima ta trend hadi niitwe the trend. Nipate kwa kali cartel, Friday kifika 10 over 10. Wanajichocha kwa simu, wanajifanya wazimu. Basi kama ni kwa dhibu, mstari week mimi natibu. Flow ni tamu, sitajua kuongeza sukari. Wanafahamu queen na kwanga hatari. Sitaki kalamu, mstari mob kwa akili. Ninajamini, so sitaki wakili. Wanasema kutangulia sio kufika, mi natangulia, baadaye nizibe njia, ndo niweze kuona mahali mtapita. Mkikam close naongeza giza lupita, buda sinanga dharau, ningekuwa naonyesha. Wacha nipate matao, maluku nianze kutesa. Cheki nimeshika ground, mfano wananichekesha. Moksuma chako galemo, kikitua kakadamu golemo, mara pile donga noma, vibe makelo melo.
Hey, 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 hey. Umesikia wadau? Si unajua siwezi wachocha. Queen Rose yeye ni the next big thing in this industry. Anafanya poa sana. Rose, unaitwa Rose nani?
Queen Rose.
Queen Rose. Aya, hiyo ndo jina yako full? Unaitwa Rose nani?
Naitwa Queen King, jina ya usanii ni Queen Rose.
Uko class?
4.
Class 4. Lakini nyinyi mmefunga shule. Grade 4 mnakuanga mmefunga kutoka kitambo. I hope hujasahau kuandika, si ndio? Ulianza kuimba lini, Queen?
2017.
2017? Na ulijuaje wewe unaweza imba sasa?
Brother yangu alikuwa anaandika mawimbo, sasa mimi nilikuwa namtangulia kushika.
Alikuanga yeye ashiki, wewe ndio unashika haraka. Oh, na niliona wewe una rap hadi shule. Ai, mbona una rap shule badala usome?
Na rap na pia nasoma.
Pia unasoma? Wow. Na nikuulize, shule sasa inakuanga ni mabeshto wako unarapia ama pia walimu wanajua unaimba?
Walimu pia wanajua naimba.
Uko shule gani?
Hope Learning Center.
Iko wapi?
Kisumu, karibu na Bandani.
Kisumu. Hey, unafeelaje kufika Nairobi?
Na feel poa.
Ushakuja tena? Ukienda 10 over 10? Wow, that's so amazing. Na Rose nikuulize, sasa umetoa ngoma ama bado?
Nimeshatoa.
Lini?
Nilitoa juzi.
Inaitwaje?
Mama.
Mama. Okay, inaendaje?
Mapenzi ya mama mimi ninakosa, ulale salama mwanao nitakumisi, na siwezi kusahau ulivyonidekeza, mbona umeniacha solo, mapenzi imedeko kwangu ndoto.
Oh.
Walimwengu wana roho, wanachotaka ubaki lo, sina nao kibana roho. Ho. Yani leo so kama jana, kucha kutwa tu majanga, moyo unakosa furaha, naumia naumia.
Oh, wow. Kali. Nikuulize, shule pale watu wanasemangaje ma classmate wako?
Wanasema najua kuimba.
Wanasema wako na kaceleb. Okay guys, wacha ni introduce brother yake akuje tupige story. Unajua Queen bado ni kadogo. Wacha tumwache kwa kutupia mistari, lakini story brother yake ako hapa. Kuja. Unaitwa nani? Rose, mbona unaenda? Kuja tu.
Mi naitwa Valiant. Ya mi naishi naye, mi ni bro wake. Yeye ndo ananifuata. Mi bado ni msanii. Ya niko na mangoma zangu pia. Ya na pia yeye anaimba, anatesa kuniliko. Hapo ndio kuna shida.
Ay, na anashika mistari kukuliko. Amesema yeye ndo anatangulia kushika.
Hapa alichoma, yeah, like vile nilimjua mi ndo nilimgundua. Kuna time nilikuwa bado nikiwa high school.
So kuna time nilikuwa naandika mangoma zangu, then nilikuwa na USB. So naeka hapo beat, then jioni nikirudi nikitoka chuo nachangamkia. So kuna time niliandika na nikaweka kitabu hapo na flash. So kuna time nilitoka shule jioni, sasa kurudi nikapata ana vibe. So mi pia sikuongea, nikamshika na simu. So hapo ndo nikaona anaweza. So kenye nilifanya sasa nikakuwa serious nayo. Ikabidi hiyo ngoma ilifaa ni record. Sasa tukaenda na studio. Like alikuwa anataka tukaenda na mimi studio. Sasa vile nilimaliza ku record chorus, nikaweka verse ya kwanza, akaniambia anataka kuweka, yeye pia anataka kuimba. Sasa juu alishika ngoma, ikabidi nimwambia hebu jaribu. Sasa kupiga, tukarecord tu poa. Sasa time nimerudi home, usiku ndo naona nini clip ya 30 second kama iko groups zote, napata inbox na wase different.
Ile clip yenye ilitembea sana akiwa alikuwa na uniform.
Ya, achana na hiyo saa ni akianza huko ma 2017.
Ah. Eh, hii ni ingine sasa.
Ya hiyo saa ya kwanza sasa. So vile so kuna jamaa fulani akani juu alijua mimi ni msanii, akani inbox ati kuna msanii fulani anatoka Nairobi, na ni mtoto na ni mkali, ningependa kufanya naye collab. Saa mimi sikujua, so nika open hiyo clip, nikajua ni Queen Rose. Sa the next day kwenda studio nikakutana na huyo boy mwenye aliniambia hivyo kwa siku hakuwa anajua, yeah.
Hakuwa anajua Queen Rose ni wenu. Ah.
So kufika hapo akaniomba do, akaniambia una huyu mtoi like nataka mfanya naye collab because Queen Rose hiyo siku alienda before nikuje studio. So nikamwambia, "Hey, pesa ngapi hivi?" Akaniambia 5K collab because ako na nini, ametoka Nairobi na anafaa kupiga nini, anafaa kurudi.
Ah.
Sasa mimi nikakatisha tu story hivi, nikamwambia ay, ni sawa. Sasa vile waliweka ngoma, akasikia jina yangu pia kwa ngoma, ndio akashtuka. So with time saa tukafanya ngoma, akafanya show yake ya kwanza. At least ilileta do like wasee walimjua, ilikuwa first time ya mtoi Kisumu.
Yeah, sure.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwanza music Kisumu mtoto.
Yeah.
So vile tulienda show, so nikaona wasee wanamrushia madoo. So hapo ndo nikakuwa serious, nikaona hiyo ni business.
So hapo kwa Nairobi kuna watu walikuwa nadhani Queen Rose ni wa Nairobi.
Yeah. Cause
Na saizi kuna kuanga na that confusion.
yeah, saizi like napata inbox mob, like wasee wanataka collab naye, but sasa umejua like si kila unapata like msee anakam but bado anataka ye wewe ndo usimamie studio, na unapata by that time bado niko shule, so ilikuwa hard kiasi.
Okay, but nimeangalia nini page ya Rose kutoka kitambo, kutoka ile time ulini approach, it's been a while. Nimeona Rose amekuwa the trend, amekuwa 10 over 10. Safari yake kumnacha kama mtoto mwenye ako na talent imekuwaje?
Haijakuwa that easy juu okay, like hizi mambo na music ni business na pia bado like lazima uinvest on it.
Na unasonga. Eh.
So unapata like alikuwa na record, unapata like na hustle, tukipata audio moja,
Oh, so bado hajapata studio maybe imemsign hivi.
yeah, bado. So hiyo ndo tunawakia, though saizi tunawork na producer pia fulani ametupush push, so like tunamjenga kiasi, but sasa tunamlipa mdogo mdogo.
Okay.
Yeah, so anatufanyia audio na 7K, anaitwa Amo Music, Amo Care Music.
Okay. Na nyinyi mnaweza taka maybe akuwe signed in a label ama mnataka tu hiyo kuwork yenye bado hajasainiwa?
Yeah, producer ni Godwin.
Like which kind of help mnaweza taka kwa hiyo part ya kuproduce music specifically?
Oh, okay, kama kuna msee atatokea amsign, mi sitakuwa na shida juu like music ni ngumu, unaona, na pia like mi ni bro wake, sina kazi, so unapata like hiyo kutafuta do mja lazima mjua mafans hawatajua ati hamna do, so like watakuwa na expect more music, unaona.
Ukweli. Kitu moto.
So like lazima na pia lazima pia ufanye ngoma poa tu, ngoma msee atasikia. Na ukisikia content ya Queen Rose, yeye anafanya ngoma both gender wanaweza sikia, ama niseme age yote inaweza sikia. Like naweza semanga ngoma zake ni more mature. But yeah, cause hata nikisikia ngoma zingine bado ziko na utoto than yake.
Na hapo kangoma, who writes the song?
Most of our songs namwandikia, though anakam na idea, cause mi sijui hizo vitu za mchezo, hizo mchezo. Ukisikia ngoma zake zinakuwa na hizo mchezo za kitambo zenye siku hizi wasee wana avoid. Yeah, so like mi naandika songs zake mostly.
Okay.
Yeah.
Na there was a time nilimwona pia akiwa na Eric Omondi, the president himself of comedy. How did it go?
Okay, kuanzia hapo, okay.
Ilikuwa mwaka upi, by the way?
Ilikuwa, okay, Eric Omondi nimemjua 2018. But 2018 tulikutana kwa show ya Chipukizi. Then I think tuli exchange number hapo, but tulirudi tukaongea 2019. Tena kukatulia tena tukarudi kuongea 2020 yenye alifanya challenge, ndio sasa tukaenda kwa Eric Omondi. So unapata nini, tulienda, ilikuwa challenge. Actually siku like mimi ndo niliona wa mwisho, kama kesho yake sasa anasema mshindi. So vile niliona hiyo clip, November 17 alikuwa na launch studio, but sasa hatukuwa na idea yoyote, so aliweka hapo IG, mtu yeyote mwenye anaweza fanya challenge atakuwa na mwai 20K.
Ilikuwa challenge ya? Okay. Okay.
So vile niliona, na ilikuwa jioni, kijokes tu, mimi nikaenda studio, nikapeleka Queen Rose in 20 minutes hivi, nikaandika tu, nikachora tu ma covers tu. So mi nikatuma tu, nikapost, mi nikaona amerepost hiyo verse na wasee wakakubali.
Yeah.
Yeah, so ndio akakuwa number one hivyo, tukaitwa the next day Nairobi, tukakuja tukafanya naye project. After project, yeah, tulifanya hiyo ngoma yenye Lafrik, Queen Rose na Eric Omondi walifanya pamoja.
Ngoma sasa. Okay.
So after hapo tukaenda home tena, tukarudi, ndio tukaenda hizo ma interviews.
Interviews, okay.
Yeah, so kutoka interviews aka promise story na shule na pia aka promise mangoma zingine zenye bado tulifanya but hazijatoka bado. Yeah.
Okay. Na saizi venye amekuja Nairobi, mnataka kupatana na Eric tena? Unajua Eric ni best yangu.
Yeah, actually like
It's just a 1 minute call. Nimuulize rada.
so moja imebidi nimesema tu ukweli.
Eh.
Okay, nini, Eriko alipromise Queen Rose atakuja mtaa, unaona? Like kuchenjia Queen Rose shule, cause shule anasoma ya Kisumu.
Okay. Kisumu. Okay.
So alisema atakuja mtaa. So Queen Rose amekuwa akisumbua masa nani Erika nini anataka shule ingine. So like ikabidi juu hatukuwa na transport. So ikabidi tumeapproach mwalimu fulani ati Queen Rose ako na interview. By that tulimchocha Queen Rose ako na interview.
Ataona hapa, kumbuke mlimchocha.
Well, yeah, like tulimwambia Queen Rose ako na interview na like tumelack transport na tulimapproach asubuhi sana.
Eh.
Huyo mwalimu anaitwa Mr. Weda, ni mwalimu. So kumwendea akaniambia saizi hayuko poa but anaweza ni pea nini tusupport, anaweza kwa anapenda mambo na talent.
Okay, so my question is, like right now venye amekuja Nairobi, are you still in need ya kupatana na Eric, kumkumbusha the promises?
Hiyo ndio sana, si ndio nakuja hapo sasa.
Unajua maybe alisahau. Pia amekuwa na projects mob.
Yeah. So Queen Rose amekuwa akitusumbua mambo na anataka kumeet Eriko. That's why hadi amekuja huku at least tukue close juu Eriko saizi ako busy, kumreach ni ngumu, so at least tukaona maybe tukiwa Nairobi kumreach itakuwa fiti haraka haraka.
Eh. And have you tried? Have you tried calling him?
Yeah, nimempigia kadhaa sana. Yeah, but ako busy.
Any Oh, bado hamjaongea anything?
Yeah, like tunampigia lakini Mkenya saizi hayuko karibu. So ashiki by the way. So mi ningependa sana Queen Rose ammeet juu Queen Rose amekuwa akituambia like anataka kumeet Eriko, at least Eriko amlipie shule. Yeah, na vitu zingine tu.
Okay.
Yeah.
Sijui tumpigia lakini tutampigia baadaye tusikie venye atasema. But anyway, mimi najua Eric amekuwa na mambo mob, kumekuwa na if materials, imekuwa na a lot of mvurutano, vitu mingi tu.
Yeah.
I'm very sure if there was a promise, fine, eventually ata fulfill. Let's just hope for the best na I'm sure ata come through tu venye alikuwa amepromise.
Yeah.
But by the way, niulize, how do you manage, like Queen Rose, huwa mna manage aje a balance between school na bado mziki?
Okay, mi nasema tu Queen Rose ako na pure talent. Juu hadi pale shule bado anakuanga tu top 5.
Eh.
Yeah, hiyo hata mnaweza confirm, unaona.
Wow.
So like actually si watu hatundiki ngoma ati nyumbani ana train nini.
Ngoma ya kwanza ndio alishika akiwa home, but siku hizi tunaenda studio, hata aliona vile tulifanya hiyo collab, tulienda studio tukaandika ngoma hapo, ana record sasa hizo ngoma inaisha. Yeah, so like hiyo tu ni talent yake.
So it's not tough, sijui anatumia a lot of time on recording, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Okay, apart from school, umesema shule ni challenge first of all, mambo na school fee. Another challenge yenye mnapitia kuna cha the talent.
Challenge ingine ni hii mambo na music. Actually saizi Queen Rose angeshakuwa mahali fiti. Juu unapata like ako na mangoma fiti fiti, but sasa like kutoa video hapo ndio inatuangusha, unaona? Cause mi I can only manage hapo place ya audio.
Okay.
Naweza hustle, nipige hustle kitu kama 3 weeks hivi, then afanye audio moja, but sasa video inatuangusha. Yeah, that's one.
Like amewahi fanya video yote so far?
Yeah, kuna video chipukizi alitufanyia 2018 vile alikuwa ameshinda hizo tena alishinda, like amekuwa akishinda shinda, so usishangae. So Chipukizi amewahi tufanyia video moja. Yeah.
Okay. So bado ni so far ni video moja pekee mko nayo na mbili.
Saizi ako na mbili ya juu tulitoka, vile tulitoka huko Nairobi hiyo collab after hiyo November 17 tukaenda mtaa, so ndo nilipata kiasi hiyo. Nikamfanyia na mangoma tu zingine tu kadhaa.
Okay, na audio sasa kuna ngapi?
Audios zenye ameshafanya hadi makolabo nikihesabu zote zinafika 9.
Hii zenye bado haja zinafika?
Total songs ako na 19 songs. Saizi ngoma zenye hajashoot zenye ziko ready, saizi tuko na 3 songs zenye ziko ready. Yeah.
Okay, so mngetamani sana mtu come through na help ya kushoot video.
Yeah, video.
Okay. Queen Rose. Hatunataka kupatana na Eric.
Eh.
Nikupeleke lini?
Hmm?
Nikupeleke lini?
Saa yoyote.
Saa yote uko ready? Hata saa hii? Atampigia simu tusikie venye atasema, si ndio? Hebu mwambie kitu Eric. Unamjua?
Eh.
Haujamsahau?
Eh.
Aya, angalia kamera umwambie kitu. Eric wewe. Mwambie.
Nataka tu Eric anisomeshe.
Unataka tu akupeleke shule? Oye, utasoma? Aya, tutapiga naye story nisikie venye ataniambia. Rose, na apart from Eric, unajua kwa industry kuna watu wengi. Nimesikia kwa hiyo ngoma yako ya kwanza umetaja Khali Cartel. Khali Cartel unajua ni ya baba yao, Khaligraph Jones. What about Khaligraph?
Khaligraph nataka nipige na yeye collab.
Kolabo itaweza sana. Na nani mwingine unataka kupatana naye kwa industry?
Khaligraph, Saru na Femi One.
Na Femi One. Wow, that's so nice. What about, nimeambiwa unataka pia kupatana na Jalas mwenyewe.
Eh.
Unataka kuita show?
Eh.
Ah, Jalango acheze kie aite mtoi show. Ama ni aje?
Like yeah, okay, mi nilikuwa naona, okay, nilikuwa naomba kama tunaweza pata Jalango before arudi shule cause wanafungua 26.
Ah, 26. So almost.
Yeah, so before turudi Kisumu tukutane na Jalango. I think hapo inaweza mpush pia cause naamini kazi ya Jalango ametoa wasee wengi, unaona.
Ukweli.
Then like ni ule msee ukiangalia hata progress zake yuko fiti tu, unaona.
Okay.
Sijasikia any complain nini, yuko fiti tu.
Mko hapa Nairobi for how long?
Actually tuko hapa for around one week pekee. Yeah.
Sawa sawa. Me I'll try my best. Tuone venye itafikia Jalas. Jalas lazima imfikie pia yeye, Eric pia.
Nitashukuru tu.
Yeah, itafika. Mi najua itafika. Queen Rose, si utufungie na kavasi. Kale kako kenye kalipostiwa kenye watu wanakujua nako. Unakajua? Kenye ulipiga ukiwa shule na uniform. Unakajua? Kapige.
Mtanikoma na sio chocha, cheki vile nimeketi kwa sofa nikijua mimi mnoma sofa, nimekam kui take over game done. 10 years in the game, bado mnasaka fame. Young hapa in the game, mi nasaka na fame. Mnanifuata mwezi nipata, mtajua mimi ni saifa. Ninawateka kienda teka, mtu solo mimi ni mafia. Queen Bazenga bado natema, wezi nidea, pata potea, niko kwa air, ninapepea kama risasi, nitakapenya kama mzazi, mimi ndo kusema.
Ah, sawa sawa. So guys, tumekuwa na Queen Rose, mmesikia venye ni mtoi mkali, si ati nawachocha ama nini, like she's the next big thing in this industry.
Hapo YouTube, Queen Rose Official, Instagram Queen Rose Official, Twitter Queen Rose Official, Facebook Queen Rose Official, TikTok Queen Rose Official. Hakuna yeah, Yeah, hakuna space, unaandika tu Queen Rose Official, hakuna space.
So kila mahali ni Queen Rose. Wow, sawa sawa. Team Mungai Eve, mfike kwa hizo platform, especially on YouTube, mhit that subscribe button, muendelee kusupport huyu mtoto. Na kama uko hapo unaweza kuwa na uwezo wa kumfanyia video, umesikia video ni challenge sana, unaweza ni reach out at mungai_eve on Instagram, tuone venye tunaweza fanya. Pia kuna hiyo issue ya school fee, yani anything yenye una feel unaweza chip in kwa hii story ya Queen Rose, tuta appreciate sana sana. In the meantime, continue subscribing to my channel. We meet next time.